Na mtazamaji wa Global TV Online, ni matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, ikiwa timu ya Yanga inawasili kutoka huko nchini Botswana ambako ilicheza na Township Rollers na kuibuka na ushindi wa bao 1-0 na kuvuka katika hatua hiyo. Nyuma yangu kama unavyoona ni mashabiki wa Yanga ambao wamekuja muda huu majira ya saa 7 usiku kuwapokea hawa wachezaji wao wa Yanga ambao wameibuka na ushindi huko nchini Botswana baada ya kuibuka na goli 1-0. Lakini tukumbuke ligi ya mabingwa barani Afrika katika timu 4 nchini Tanzania ambazo zimeingia, zimebaki timu 2, nazungumzia Yanga pamoja na Azam FC baada ya kuvuka katika hatua hiyo. Hapo kinachosubiriwa sasa hivi ni wachezaji hao kuwasili, na kuna watu ambao tayari wameshakaa hapa katika uwanja wa ndege huu wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere. Kama unavyoona warembo ambao wameandaliwa kwa ajili ya kutoa maua kwa wachezaji ambao kwa sasa hivi tunaambiwa wamekwisha wasili. Kinachosubiriwa hapa ni wachezaji hao ambao watatoka katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini tutaongea na mashabiki ambao wamefika muda huu. Tukumbuke ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa Global TV Online. Kaka, habari?
Safi, mambo.
Unaitwa nani?
Naitwa Rajabu.
Mbona kinyonge?
Hamna, yani tupo shamra shamra, tupo bomba ile mbaya.
Unazungumziaje ushindi wa Yanga?
Ushindi wa Yanga, yani Yanga wapo poa. Kwanza Yanga tupo vizuri ile mbaya. Yani Yanga mwaka huu yani kwanza ubingwa ndani na nje.
Mlikuwa mnalitegemea hili hapa kwa upande wa mashabiki wa Yanga kutokana na wengi mlikuwa hamuamini timu yenu.
Hamna, mpira una mambo matatu, kuna sare, kuna kufungwa na kuna kushinda. Sasa Yanga kama sisi hapa tupo vizuri, nani sisi hapa sisi ushindi mwanzo mwisho.
Unazungumziaje timu ambazo za Tanzania zimevuka katika hatua fulani? Nazungumzia Azam na Yanga, lakini wapinzani wenu Simba wametoka.
Simba sababu ya kutoka Simba alikuwa na 90%. 90% kwenye mchezo wa mpira huwezi kujiwekea 90% kwa sababu kuna matokeo. Sasa Simba alivyojiwekea 90% ndio maana wamepoteza mchezo ule.
Asante.
Asante.
Kama nilivyokuambia mtazamaji wa Global TV Online, ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere, ni Terminal 3. Dada, habari?
Safi zale.
Unaitwa nani?
Naitwa Monica.
Naona umekuja na shamra shamra kama zote.
Nimekuja kuipokea timu yangu.
Unajisikiaje?
Najisikia furaha sana.
Unazungumziaje timu yenu?
Mimi naombea ushindi tu uendelee.
Unamwambiaje kocha Zahera pamoja na mashabiki wenzako?
Washabiki tuwe na imani. Tumpe nguvu Zahera.
Asante mtazamaji wa Global TV Online, kinachosubiriwa kwa sasa hivi ni wachezaji wa timu ya Yanga kuwasili katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere. Kama unavyoshuhudia watu ni wengi pamoja na mashabiki ambao wamekuja muda huu katika uwanja huu wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere. Naam, hao kama unavyoona ni mashabiki wa Yanga ambao wamekuja muda huu katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere kuipokea timu yao. Dada, habari?
Salama.
Unaitwa nani?
Susan.
Unajisikiaje?
Najisikia furaha sana.
Mlikuwa mnalitarajia hili?
Ya, tulikuwa tunajitarajia.
Mashabiki wengi wa Yanga mlikuwa hamna imani na timu yenu.
Tulikuwa tuna imani. Kwani tusiwe na imani? Tulikuwa na imani.
Unazungumziaje baada ya wapinzani wenu kutoka katika hatua hiyo?
Najisikia vizuri. Najisikia vizuri.
Wapinzani wenu wametoka.
Yeah.
Walikuwa na asilimia kubwa.
Walitukejeli sana. Sana, yani walitukejeli sana. Yeah. Alafu kumbuka kwanza kambi yao ilikuwa South. Sisi tulikuwa Morogoro.
Unawaambiaje?
Nawapa pole.
Haya, asante. Mtazamaji wa Global TV Online, kama nilivyokuambia ni matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere Terminal 3. Mashabiki ni wengi ambao wamekuja muda huu katika uwanja huu wa ndege. Habari?
Nzuri, habari.
Unaitwa nani?
Naitwa Mohamed Selemani.
Naona umekuja na shamra shamra kama zote.
Kama zote.
Unajisikiaje?
Yaani nilisikia raha sana baada ya mtani wangu kutolewa.
Mlikuwa mnalitegemea hili, maana wapinzani wenu waliweka 90% za kuibuka na ushindi dhidi ya UD Songo.
Hajui mpira. Mpira sio maneno, wanamfuata Haji Manara. Haji Manara, haya bwana basi.
Unamwambiaje kocha Mwinyi Zahera pamoja na mashabiki wenzako wa Yanga?
Mimi namuombea dua, tupo pamoja naye. Hiyo.
Asante.
Haya.
Mtazamaji wa Global TV Online, ni matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere. Kama nilivyokuambia, kwa sasa hivi tunaongea na mashabiki ambao wamekuja muda huu katika uwanja wa ndege huu kuwapokea wachezaji baada ya kutoka huko nchini Botswana na kuibuka na goli 1-0. Usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Tutakuletea kila kitu ambacho kinajiri hapa katika uwanja wa ndege huu wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere Terminal 3. Kinachosubiriwa sasa hivi ni wachezaji kuwasili katika uwanja huu wa ndege. Mtazamaji wa Global TV Online, kama unavyoshuhudia kwa sasa hivi wachezaji wa Yanga wamekwisha wasili katika uwanja wa ndege huu wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Kama unavyoshuhudia, Feisal Salum Fei Toto huyo hapo akiwa na kipa Metacha Mnata. Naam, kama unavyoshuhudia ni wachezaji wa Yanga ambao wamewasili muda huu katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere wakiwa wametoka nchini Botswana.
Bwana Isa kudaka.
Yeah, of course ni kweli. Ndio.
Baada ya kudaka penalti ile unajionaje sasa hivi? Ni kama umekuwa mtu fulani hivi wa maana ndani ya Yanga.
Najisikia furaha timu kufuzu kwenda hatua nyingine inayofuata. Pia na wachezaji wenzangu nawapongeza, tumefanya vizuri. Ndio.
Nakwenda kucheza na Zesco, unazungumziaje hatua hiyo?
Nazungumzia mchezo utakuwa mzuri, utakuwa ushindani, tutajiandaa vizuri kushinda.
Hongera sana.
Shukrani sana.
Naam, ni matangazo ya moja kwa moja kama unavyoshuhudia kwa sasa hivi wachezaji wamekwisha kuwasili katika uwanja wa ndege huu wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere. Kocha huyo Mwinyi Zahera akiwa amewasili.
Azam akituma ndege yake au? Azam akituma ndege yake.
Kocha Mwinyi Zahera huyo hapo, tutapata nafasi ya kuongea naye kidogo.
Mchezo wa mechi ya pili. Bo, nadhani mnyi wote mliona wakati tulicheza mechi ya kwanza pale ku conference. Conference nalisema kama tulicheza vibaya kipindi ya kwanza, kipindi ya pili tulicheza vizuri tukakosa bahati ya kuingiza goli. Nikasema kama bon, nje haina shida kwetu, sababu tunajua namna gani tunacheza nje. Ni mlijionea nyi wenyewe ligi tuliyofanya nje, tuliwina mechi mingi. Nikasema kama ile timu ya Botswana kama iliingiza goli Dar es Salaam, na sie tunapaswa ingiza goli, tuko na uwezo wa kuingiza goli kule, na mpango wetu ilikuwa inafaa kabisa tuingize goli, pasha kuingiza goli, na zoezi yote tuliofanya ni kutafuta namna ya kuingiza goli. Mungu akasaidia tukaingiza goli kipindi ya kwanza. Mbona kipindi ya pili, unajua miniti 5-6 iliyofuata kipindi ya pili tulikuwa na nafasi mbili ya kuingiza goli. Mohamed Issa mara moja na nani huyo Patrick. Bon, hatukuingiza me unajua mpira ni vile walichukua nyumbani, inafaa wapush na psikolojia ya wachezaji pale inakuwa sasa inafaa tufanye namna yote tukabe, tukakuwa na poteza mpira mingi kule mbele. Pia ukaenda moja kwa moja unarudia, ukaenda moja kwa moja unarudia, ikatupatia tatizo, ndio maana wakashambulia, ila nikafurahi sana gisi defense yetu ilicheza mechi hii, na nyinyi wenyewe mnajua matokeo gisi ilikuwa.
Kocha, mechi na Karebang mlipata goli kwa penalti.
Kariobangi
Mechi ya hapa Dar es Salaam kwa maana ya Township Rollers, mechi ya kwanza mkapata kwa penalti na kule mkafunga kwa free kick. Manake ni kama kuna shida hivi kwenye kutengeneza mabao ya Mo.
Shida ni wapi unaiona safu yako ya ushambuliaji?
Bo, shida ile unasema, na mimi naliambia wachezaji vile vile, naliambia wachezaji kwa mazoezi ya wakati tunatoka Arusha, mazoezi ya kwanza tulifanya kule Gaborone, naliambia wachezaji bon, tungali na problem moya ya ile wanaita le déplacement, mu Kiswahili sijui namna gani unasema. Les déplacements synchronisés. Déplacement synchronisé ni kusema kama timing. Timing ya mtu mwenye na mpira na watu wale watampatia solution kwa jinsi ya kutumia ule mpira. Ile ndio ingali shida kubwa. Ile ma movement tuifanye vizuri kule mbele kwa kufanya ile destabilisation, kwa kuvuruka. Ile ndio inatukosea na ndio maana hatupate possibility ya kuingiza magoli bila free kick au corner. Unaona, na mechi tulicheza na wale wa Kenya, tulicheza mechi ya mwisho pale ku Arusha, tunaingiza kukona. Donc kweli naliambia wachezaji ile, naliwaambia tungali na ile problem, hakuna ile synchronisation ya movement kwa mètre 30. Wakati tunafika mbele ya mètre 30 mbele ya goli, ile tungali nayo shida kubwa sana.
Mechi inayofuata kocha ni dhidi ya Zesco. Unajipangaje ama unaizungumziaje mechi hiyo?
Siwezi zungumza paske niko na match ya ligi hapa. Mechi ya Zesco siwaze, mimi napaswa kucheza match ya ligi, nawaza mechi ya ligi mais siwaze Zesco.
Uiwaze kwa nini wakati unakutana nao?
Sababu gani nitawaza Zesco wakati niko na match ya kucheza na Ruvu Shooting? Siwezi waza match ya Zesco wakati tutacheza na Ruvu Shooting ndani ya ndege. Jana usiku mimi nawaza Ruvu Shooting. Zesco tukamaliza Ruvu Shooting tutawaza Zesco, mais siwezi waza Zesco wakati niko nacheza Ruvu Shooting. Iko sababu nadharau Ruvu Shooting.
Kocha, unazungumzaje matokeo ya Simba ambayo mapema sana
Matokeo ya Simba taizungumzia, sikuona mechi gisi walicheza, namna walicheza sijui, siwezi kuzungumzia.
Hapa ulipocheza Dar es Salaam?
We didn't see you taking a foul like that before.
The free kick?
Yeah.
Yeah, you've not seen me taking free kicks here, but before coming here for my previous team in Uganda, I was taking free kicks. So it was my free kick here in Young Africans, but I'm used to taking free kicks. It wasn't something new. Yeah.
Mtazamaji wa Global TV, kama unavyoona wachezaji wa timu ya Yanga wamekwisha toka katika uwanja wa ndege huu wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere wakipokewa na shangwe na shamra shamra za mashabiki ambao wamefika muda huu katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere. Kama ulivyokwishaona, tumeongea na kipa METACHA MNATA ambaye alipangua penalty ya Township Rollers, tukaongea na kocha Mwinyi Zahera pamoja pia na Juma Balinya mfungaji wa goli la Yanga. Kama unavyoona kwa sasa hivi wachezaji wa timu ya Yanga wanatoka katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere. Ni matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa ndege huu wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere, ikiwa shamra shamra za mashabiki wa Yanga ambao wamefika katika uwanja wa ndege huu wa kimataifa wa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere Terminal 3. Wa Yanga wa Global TV Online. Hao ni mashabiki wa Yanga wakiwa pamoja na wachezaji wa Yanga ambao wamewasili majira haya ya saa 7 usiku katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere. Kama unavyoshuhudia, hao ni mashabiki ambao wamekuja kuwapokea hapa wachezaji wa Yanga. Ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere Terminal 3, ambayo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Magufuli alizindua na leo inatumiwa vizuri na Watanzania. Hao ni mashabiki ambao wamefika muda huu katika uwanja wa ndege kuwapokea Yanga ambao wametokea nchini Botswana baada ya kufuzu katika hatua ya makundi baada ya kuwafunga Township Rollers Bao 1-0. Kama nilivyokujuza hapo awali, tufuatilie katika mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Ikiwa Global TV Online imerudi kivingine, tunakuletea kila kitu ambacho kitajiri hapa katika uwanja wa ndege huu wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere. Tukumbuke katika timu nne ambazo zimeingia katika ligi ya mabingwa barani Afrika na kombe la shirikisho barani Afrika, timu mbili zimefanikiwa kuvuka katika hatua ya kwanza, nazungumzia Azam FC pamoja na Yanga, lakini KMC na Simba wamekwisha toka.
Kausha mambo ya kusema mimi utanipiga utanifanyia mambo.
Hayo ni mapokezi ya Juma Balinya ambaye alifunga bao la ushindi dhidi ya Township Rollers ya nchini Botswana. Watu ni wengi ambao wanampokea kwa shamra shamra kama unavyoona. Jamani, kufunga raha. Mfungaji wa goli huyo anapokewa kwa furaha zote jamani. Ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa Global TV Online. Hayo ni mapokezi ya Juma Balinya katika uwanja wa ndege huu wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere. Huyo ni mfungaji wa faulo ya Yanga. Ni kama mfalme, ni kama mfalme, huwezi amini mtazamaji wa Global TV Online. Ni mfalme wao baada ya kufunga lile goli ambalo limesababisha Yanga kuvuka katika hatua ya awali kabisa ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika dhidi ya Township Rollers ambayo ilichezwa nchini Botswana. Mtazamaji, hayo ni mapokezi ya Juma Balinya. Ni kama mfalme, huwezi amini. Kila shabiki anataka. Hayo ni mapokezi ya hilo ni vibe la mashabiki wa Yanga ambao wamefika majira ya saa 7 usiku kuwapokea Yanga. Ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa Global TV Online. Kama unavyoona vibe la mashabiki wa Yanga ambayo linaendelea kwa sasa hivi. Wana furaha kama zote baada ya kuvuka katika hatua ya awali ya michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Na wapinzani wao Simba jana ukionyesha ubabe wao wa kucheza nyumbani. Yote hiyo ni furaha ya mashabiki wa Yanga ambao wako muda huu katika uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere. Kama unavyoshuhudia hilo vibe soma kama chote, kama unavyoona hao ni mashabiki wa Yanga. Na mtazamaji wa Global TV Online, kocha Mwinyi Zahera ambaye alikuwa anasubiriwa kwa muda mrefu, huyo hapa kwa sasa hivi amekwisha wasili katika uwanja huu wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere akipokewa na mwenyekiti wa klabu ya Yanga, namzungumzia Dr. Mshindo Msolla, akiwa anapokelewa kwa shangwe zote, kocha mkuu wa timu ya Yanga Mwinyi Zahera. Hongera, maneno mazuri wanampa kocha Mwinyi Zahera akiwa anapewa maua na mashabiki wa Yanga ambao wamefika muda huu katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere Terminal 3. Ni matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere.
Kocha, angalia huku. Huku kocha.
Asante sana. Matunda itazaa. Itazaa sana. Inshallah. Haya.
Kocha Mwinyi Zahera akiwa anapokelewa kama mfalme katika uwanja wa ndege huu wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere. Ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere. Kocha Mwinyi Zahera akiwa anapokewa kwa shamra shamra zote kama alivyopokelewa Balinya, na kocha Mwinyi Zahera naye anapokelewa hivyo hivyo kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere Terminal 3. Kocha Mwinyi Zahera mapokezi hayo anayopokelewa ni ya kifalme. Mtazamaji, kama unavyoona mashabiki ni wengi, kila mshabiki ya kocha Zahera. Kushuhudia hayo ya kocha anapokelewa kama mfalme kutoka uwanja wa ndege huu wa kimataifa wa Mwalimu Julius. Mtazamaji, ni matangazo ya moja kwa moja kutoka hapa uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere. Unavyoona ni mashabiki kuja kumpokea kocha Zahera. Wanachokishuhudia kwa sasa hivi ni ufalme ambao amepewa kocha huyu Mwinyi Zahera, kwa mashabiki hawa wengi kumpokea kwa shamra shamra zote. Mtazamaji wa Global TV Online, ni matangazo ya moja kwa moja kutoka uwanja wa ndege wa kimataifa Mwalimu Julius Nyerere. Kwa sasa hivi zoezi ambalo lilikuwa linasubiriwa kubwa ni mapokezi ya kocha Mwinyi Zahera, na hapa kama ninavyoona mashabiki wamejiandaa kulisindikiza gari hili la wachezaji linapotoka hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere. Sasa watalisindikiza hadi wapi? Kuwa na sisi Global TV mwanzo mpaka mwisho kuhakikisha tunakuletea kila kitu ambacho kitajiri hapa katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere. Mtazamaji wa Global TV Online, kama unavyoona mashabiki wa Yanga ambao wamefika katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere ambao wana shamra shamra kwa sasa hivi. Gari la wachezaji, gari ambalo limebeba wachezaji pamoja na benchi la ufundi ambalo lilienda nchini Botswana katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika ndio linaondoka katika uwanja wa ndege huu wa kimataifa kwa shamra shamra kama unavyoziona. Mtazamaji wa Global TV Online, kama unavyoona.
Mashabiki mbalimbali ambao wamefika katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Mwalimu Julius Nyerere kushuhudia wachezaji ambao wametoka nchini Botswana katika michuano ya ligi ya mabingwa. Wa Global TV Online tupo na Jimmy almaarufu JIMMY KINDOKI ambaye naye amekuwa mmoja wa mashabiki wa Yanga ambaye amekuja kuwapokea Yanga ambako wametoka nchini Botswana katika mechi yao ya ligi ya mabingwa barani Afrika na kuibuka na ushindi wa bao 1-0 na kuvuka katika hatua hiyo hapo. Jimmy, mambo safi.
Poa, niambie.
Unazungumziaje kwanza ushindi huo wa Yanga?
Kwanza niwapongeze wachezaji, wamepambana kwa kiasi kikubwa kuhakikisha kwamba wanarejesha furaha ambayo kwa miaka kadhaa ambayo sisi tulikuwa tumeikosa. Ukizingatia Yanga ya msimu uliopita kidogo ilikuwa haijakaa vizuri, lakini Yanga msimu huu tunasema iko moto, utatoa utoi, na mwisho wa siku kama unavyoona Yanga imerejesha furaha na ndio klabu pekee iliyobakia kwa Tanzania inayowakilisha mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Azam yuko shirikisho. Mimi nazungumzia hapa ligi za wanaume. Umeelewa? Ambao mmoja ameshindwa, amejiondoa mapema. Umeelewa? Kwa hiyo Yanga pekee, na sisi tunasema tunamuomba Mheshimiwa Magufuli kwa kuwa yeye alikuja kuzindua uwanja wa ndege hapa, na leo hii sisi tumekuja kuipokea klabu yetu hapa katika uwanja huu. Mimi namuahidi ipo siku si nyingi tutakuja kuleta kombe la bara la klabu bingwa barani Afrika hapa. Yanga itakuja kuchukua ubingwa na tutakuja kupokelea hapa. Mimi na uhakika kwenye hilo. Kwa hiyo namuomba mheshimiwa ajiandae kwenye hilo. Tumeteseka kwa muda mrefu, safari hii tumeshajifunza. Kila tunapoenda lazima tuhakikishe tunapata goli, na ndio maana ikaitwa utatoa utoi. Umeelewa? Kwa hiyo maana yake tutakupiga, usipojiuliza tutakurudia, kama unavyoona Popoba anavyofanya. Akikuingilia mara ya kwanza usiposema anarudia mara ya pili. Kwa hiyo sisi tutaenda kwa michezo hiyo safari hii.
Lakini unazungumziaje kikosi chenu na mlikuwa hamna matumaini, yani nyie mlikuwa na asilimia karibia 50 tofauti na wapinzani wenu?
Mtu anapocheza kwao lazima umpe nafasi kubwa ya kufanya vizuri, lakini vile vile inategemea unacheza na timu ya aina gani. Umeelewa? Wale Township Rollers walikuwa zamani ndo wazuri. Safari hii naona kama ni wabovu kabisa. Yaani hata hilo goli moja lililofungwa ni basi tu, nafikiri wachezaji wetu hawakutaka kutumia nguvu nyingi kupata ushindi mkubwa kwa sababu walikuwa wanaamini goli moja inaweza likatuvusha. Lakini Township Rollers ni timu ambayo hata tukicheza nayo angani, tukicheza nayo usiku lazima tuwafunge. Hii Yanga ya sasa hivi sio ya kucheza na timu kama Township Rollers, sio ya kucheza na timu kama Zesco. Yanga ya sasa hivi hata klabu yoyote inayotoka pale kwenye pale Uingereza, klabu yoyote inayocheza ligi ya Uingereza ile, hizi zinazosuasua sasa hivi, we niletee mimi nakutandikia. Tena sio hapa Taifa. Safari hii mimi nakufunga kule. Mimi tofauti na wale wenzetu. Wale wenzetu ni kama mbwa koko, wao wanabweka nyumbani na mwisho wa siku hata nyumbani kwenyewe mpaka wabebwe na mbeleko, mpaka penati ndo wanapata goli. Kwa ina maana timu yao sasa hivi ni mbovu, haina tofauti na gazeti la jioni. Umeelewa? Kuna watu wananunua gazeti asubuhi, mtu anapata taarifa. Sasa unaenda kununua gazeti la jioni na nini? Mtu kama Wawa, safari mchezaji kama Wawa alitakiwa awe kwenye makumbusho ya wachezaji, sio mchezaji ambaye anacheza. FIFA wakija kujua kwamba Wawa anacheza na ana miaka 52, wanaweza hata kuishtaki TFF. Umeelewa? Sababu mnachezesha mtu ambaye tayari umri umesha kwenda. Umeelewa sisi? Sasa ile ni kesi. Kwa hiyo mimi nawaomba tu. Na sisi tumeleta kaka Jambazi David Moringa, tunawaomba Simba wamstaafishe yule mzee, atakuja kuvunjika limwili kama ile la David Moringa. Yule wao labda wao watano ndo wanaweza kumzuia.
Unawaambiaje mashabiki wenzako wa Yanga pamoja na neno moja kwa kocha Mwinyi Zahera?
Kwanza nampongeza Papa Mwinyi Zahera, kocha ambaye kwa sasa hivi nataka nimbadilishe jina. Asiitwe tu Papa, aitwe Saa Mwinyi Zahera. Unajua saa ni neno ambalo ndani yake linakuwa na ukubwa fulani. Umeelewa? Kwa nchi za wenzetu mtu kimuita saa manake kuna kitu anacho ambacho wengine hawana. Kwa hiyo Mwinyi Zahera kwa sasa hivi ataitwa Saa Papa Mwinyi Zahera. Umeelewa? Lakini vile vile niwaambie mashabiki wa Yanga, gari imeshawaka. Hatujui kwamba hii breki itaenda kusimamia wapi, si hatujui. Gari haina breki na imeshawaka. Kila mechi itakayochezwa hapa Tanzania pale uwanja wa Taifa ni jukumu letu sisi kujaza. Hatutaki mashabiki wanafiki. Tunataka shabiki wa Yanga anayeweza kuisupport Yanga kwa namna yoyote ile, aje pale uwanjani tuujaze uwanja kama tulivyojaza hapa uwanja wa ndege, mpaka watu wanatolewa nje kwamba ndani sasa hewa imebadilika.
Watu wamejaa, basi waje huku. Na Simba hapa sasa hivi tena moto umeshakata. Yaani yule ni sawasawa kama mgonjwa aliyekataa dawa anasubiri kufa tu. Simba hawezi kufika hapa, sisi tumeshajiwekeza sasa hivi kimataifa zaidi. Umenielewa? Kwa hiyo mimi niwaambie, wao si wamezoea kuiga. Wameiga vitu vyote, lakini kuna hiki kimoja tu kiliwashinda. Nikupe sasa siri. Yanga ndiyo klabu ya kwanza Tanzania kufuata utaratibu wa kuoga. Simba walikuwa waogi, umeelewa? Mpaka sasa hivi wanaoga kwa kusuasua, lakini Yanga ndio klabu ya kwanza kufuata ule utaratibu. Wakimaliza tu mazoezi wanaenda kuoga, na hiyo imetokea kwa sababu klabuni pale mifumo ya maji ilikuwa mizuri tofauti na wao, umeelewa? Kwa hiyo huku wameiga, hawasemi, wanatuambia sisi tumeiga huku. Sasa kama wanaweza waje huku kimataifa. Huu uwanja huu, mkimuona shabiki yoyote wa Simba katika huu uwanja, basi labda awe anakuja kuiba, kwa sababu huu uwanja ni international, ni uwanja ni maalum kwa ajili ya international flights. Shabiki wa Simba anakuja kufanya nini? Kwa sababu timu yake haisafiri, imetolewa, haishiriki mashindano yote ya kimataifa. Unakuja kwenye uwanja kama huu wa nini? Wao wanatakiwa waende Terminal 1 kule polini. Ruti zao zitakuwa ni Mwanza, Sengerema, wapi? Umeelewa? Sisi sasa ndo watu wetu tumerudi katika ile hali yetu kwamba Yanga mabingwa wa kihistoria, timu ya wananchi, wazee wa mwewe, tumerudi Bombardier. Sasa hivi itaitwa Yanga Bombardier.
Wa Global TV Online, kama ambavyo tumekuletea matangazo haya tangia awali, ambapo timu ya Yanga ilikuwa inawasili ikitokea nchini Botswana katika michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, ambako ilicheza dhidi ya Township Rollers na kuibuka na bao 1-0 na kuvuka katika hatua hiyo ya makundi. Ulikuwa na mimi sports wako nambari 3 mgongoni Esther Msofe. Nyuma ya kamera ambaye alikuwa anasababisha picha hizi zote ni Asha Kabuga. Usisahau kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii, nazungumzia Facebook na Instagram, tunatumia Global Publishers, Twitter Global Habari. Asante na nikutakie wakati mwema.
Je, wewe ni mhitimu wa kidato cha 4 au cha 6 au ulishasoma ngazi ya cheti au diploma kwenye chuo kinachotambulika na NACTE? Chuo Kikuu cha Kimataifa cha Kampala nchini Tanzania, KIUT, kilichosajiliwa na kutambulika na NACTE, TCU na bodi za kitaaluma, tunakukaribisha kwenye nafasi za masomo kwa muhula wa Oktoba 2019 mpaka 2020 katika ngazi ya cheti, diploma na degree kwa kozi za biashara, sheria, ualimu, information technology, sayansi ya jamii na human resource management. Chuo kina mazingira mazuri na rafiki kwa mwanafunzi kujisomea. Ada zetu ni nafuu na unaweza kulipa kwa awamu. Tutembelee kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Twitter, Instagram na YouTube at KIU Tanzania au kwenye tovuti yetu ya www.kiut.ac.tz au kwa simu namba 0768 000 808 au 0782 77 77 75 au fika chuoni Gongo la Mboto, Dar es Salaam kwa maelezo zaidi. Njoo upate elimu bora kwa manufaa ya taifa letu. Wote mnakaribishwa. Kampala University, exploring the hate.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.